Sheikh Abasi alikuwa ni mtiifu. Sheikh Abasi atakufahamisha mwanzo mpaka mwisho. Na katika watu waliobobea kuichukua elimu ilmu al-fiqh ni Sheikh Abbas, ni Sheikh Abbas. Mimi ni shahid nikiangalia wakati vidume wakicheza na elimu mbele ya mzee Sheikh Suleiman Mbwana, mbele yake walikuwa wakisoma, mzee anasikiliza, na yoyote yule akienda kombo hajafahamu sehemu ile, mzee alikuwa anasema simama, simama hapo kwanza, mpaka anyooshe mstari huo umenyooka, lugha ieleweke mbele za wasomaji, ndio sasa unaambiwa haya, twende endelea, na unaulizwa kama bado hujafahamu, umesoma hapa kwa maana gani, umefanya hivyo kwa maana gani? Lakini Sheikh Abasi ilikuwa ni kufumba na kufumbua, akiulizwa ni hapo hapo anazungumza hizo habari. Sheikh Abasi. Ndugu zangu, hawa ni watu ambao ulimwengu huu tumewashuhudia wakifanya makubwa. Sheikh Abasi ametusaidia sana pamoja na ndugu yake Sheikh Mursal. Wallahi ni elimu watu walikuwa wameichukua ya hali ya juu, sio dhihaka. Na ndugu zangu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule ambaye ameisoma Qur'ani na akawa ameifundisha, huyo ndio bora. Kwa hiyo katika ubora Sheikh Abasi yumo ndani ya hadithi kama hii ambayo ameizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh Abbas alikuwa ni mnyenyekevu. Sheikh Abbas alikuwa ni mpole. Wallahi hata sijui nisemeje kuhusu Sheikh Abbas. Tabia aliyokuwa nayo ni nzuri mno, ndugu zangu, kwa sababu mashehe ni wengi. Nimemwona shekhe wa wilaya ya Kondoa, nimemwona ndugu yangu Shekhe Tala yupo hapo ameingia naye hivi punde. Kwa hiyo nitoa nafasi hii mimi kwanza niseme jamani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu ni msiba mkubwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.